Yes sir.
Yes, so, yes, so, hello, hello. Kama unavyoona tuko na RE, tunasema electronics. Yes, electronics. Yes, tuko na Tools of Music kama mnavyoziona hapa, tuko na hii bass. Hii ni bass ya M series. M series kama unavyoiona ni Vizio Sound Bar, lakini pia nipo na E ambayo naiona hii ni bar. So hii bar faida yake nadhani nitaelezea zaidi, lakini pia itabidi waelezee kuhusiana na hii hapo bass. So nadhani kila moja pia ina matumizi yake, lakini pia iko na kazi yake.
Yes.
Kwa mimi upande wangu nitaonesha hapa kama unavyoona kuna HDMI, maana yake HDMI pia ndio wanahusika kwenye connect music, lakini na connect maana yake inaenda wireless. So tupo na hii Dolby Atmos, lakini pia tupo na hii DTX. So naanza kuelezea kitu ambacho ni muhimu katika hii bar. Kitu muhimu katika hii bar ni Dolby Atmos. Dolby Atmos ndio inaweza kusaidia kupunch music, na ndio maana pia imekuwa ikionekana kwamba sound bar za Vizio ni bora zaidi kuliko sound bar nyinginezo zozote zile ambazo unazifahamu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii haichukui nafasi ya daktari, kwa sababu hii Dolby Audio inasaidia kupunch music. Maana yake inaposaidia kupunch music, hii inaongeza ile hug music ama tunasema ile sounding you sema sounding hearing pale unaposikiliza hii audio, manake Dolby Atmos ndio anafanya kazi. Mziki unakuwa juu zaidi. Ni kwa sababu gani? Pia unakuwa umechuja vizuri sana. So hii Dolby Atmos nadhani pia unaweza kaonesha, onesha hapa pia cameraman, naomba onesha hapa kwamba kuna Dolby Atmos hapa. Sogea hapa, sogea hapa, onesha Dolby Atmos. Yes. Dolby Atmos. Nadhani mnaiona Dolby Atmos, mtakuwa mnaiona. Hii inapatikana kwenye hii bar. Na hiyo ndio inafanya sound bar za Vizio M series na V series kuonekana bora zaidi. So tunakupa kilicho bora zaidi kama unavyoiona, tunakupa kilicho bora zaidi wale wanaopenda kusikiliza mziki. Nadhani hamna asiyependa kusikiliza mziki. So mimi nimkaribishe ndugu yangu hapa kama unavyomuona Official MC KB. Ningeomba waelezee pia kuhusiana na hii bass inafanya kazi gani. Hiyo
Kwenye bezi umeshamaliza kila kitu. Yaani unavyozungumzia huu mziki bando kila kitu, si ndio? Bezi inachokifanya inafanya bezi management. And by the way, huu mziki ni mziki mkubwa sana na kibongo bongo kwa sasa hivi ndo mziki ambao unaongoza kuwa na ladha nzuri. Zingatia neno ladha, sio kelele.
Ladha, test.
Testi. Watu wa cinematics mnanielewa, watu wa mziki, watu wa mpira mnanielewa.
Yeah.
Dolby Atmos imezingatiwa. Ingia Google, ingia ChatGPT, muulize ni mziki upi mzuri sasa hivi duniani, atakwambia ni Vizio Sound Bar. Sasa wewe kama uendelea na sabufa zako baba, endelea na makelele yako.
Bwana, nikasikia kuna mmoja ananiambia kuna C piano. C piano mimi ndio nafahamu. Ni kweli C piano. Ukija kuniambia C piano kalinganisha na sound bar Vizio, mimi nitakushangaa.
Wewe sabufa, sabufa kama imeenda sana inauzwa 300,000.
Kwa sabufa 300,000 wakati sound bar Ah, no, milioni 3, milioni 3.
Sound bar kama imeenda sana milioni 1 na milioni 3.
Na hiyo ni used sasa, sio mpya.
Akili kichwani.
Hapo sasa inabidi wewe ujiulize mara mbili. So hii ndiyo ambayo pia ziconnect pamoja. Hii ni M series, kuna types mbili. So tupo na type ya Vizio ambayo ni V series, kuna V51, V21, lakini pia tupo na M series 51, lakini pia tupo na M series 21. So hii hapa ndio ina connect pia na wireless, lakini pia zipo na zile surroundings zake, au wengine wanaziita tweeter, kwamba juu surroundings pia tunaita tweeter. So hizo tweeter ziconnect pia nazo zinaweza fanya kazi, lakini zipo kama alternative sound music. So hapa tunachokielezea zaidi tunaelezea kuhusiana na bass, lakini pia tupo na hii bass. Yeah, nadhani hii inasema kwamba binadamu hawezi kuishi pasipokuwa na nini?
Dandi mziki.
Yes. Ah, napenda mziki sana. So
Sasa ngoja tuachane nao waende huko wanakopigwa.
watajua wenyewe, mimi sina mengi ya kueleza. Haichukui nafasi ya daktari kama anavyoeleza siku zote, haichukui nafasi ya daktari. Hii tuliyekuwepo nayo, hii ni base, lakini pia na hii bar yake. Ukiconnect unapata ladha bora, taste nzuri sana music, kilicho bora zaidi tunakupatia. Hello Nailas. Leo ni lini? Ijumaa weekend. Let us see you later.